Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Love D Online TV. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitazungumza au nitafundisha jinsi ya kufanya mapenzi wakati wa mvua. Jamani, watu wengi tunaona huu msimu wa mvua ni msimu mzuri sana kwa wewe mdada au wewe mkaka kufanya mapenzi, kwa sababu kwanza kunakuwa kuna baridi kali, kwa hiyo utakapofanya mapenzi na kuletea joto, lakini kuna staili zake za kufanya mapenzi msimu huu wa mvua ili uweze kuenjoy. Zipo staili za kufanya mapenzi wakati wa joto, lakini pia zipo staili za kufanya mapenzi. Okay, staili ya kwanza nimesema staili ya kufanya mapenzi msimu huu wa mvua ni ile staili ya kifo cha mende. Jamani, hiyo staili ni nzuri kwa sababu inatia raha sana, alafu haina mambo mengi. Alafu kitu kingine, ile staili inaongeza joto kwa sababu kuna hali ya kukumbatiana pale inaongezeka zaidi na zaidi, sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. Alafu kingine, hiyo staili huwa ina support sana pande zote mbili, mnajikuta wote mna relax kufanya mapenzi, mnajikuta wote mnaweza mkafanya kitu kizuri zaidi katika msimu huu wa mvua, tofauti na kufanya labda staili ya chuma mboga. Ina maana kunakuwa kuna hali fulani ya kuto kukumbatiana, ya kuto kupeana joto fulani, ingawa katika ule msuguano fulani kunaleta kama hali ya joto, lakini sio zuri sana kufanya msimu wa mvua. Msimu wa mvua inapendeza sana mkifanya mapenzi kifo cha mende. Lakini staili nyingine ambayo mnaweza mkafanya katika huu msimu wa mvua na ikaleta raha, ikaleta ladha nzuri kabisa ni ile staili ya kifudifudi. Kuna baadhi ya wanaume huwa wanashindwa kufanya hiyo staili, lakini ukikuta mwanaume ni mtundu, ni vizuri sana, ile staili ni nzuri. Kwanza ile staili huchoki, ile staili ina hali fulani ya kuongeza utamu, kuongeza ladha, lakini ile vile vile staili ile inaleta hali fulani ya ushirikiano, lakini ile staili inapendeza katika msimu wa mvua. Ukifanya ile staili kwenye msimu wa joto, hali fulani joto linazidi. Yeah. Nitafundisha pia staili za kufanya msimu wa joto. Saizi hapa ni msimu wa mvua nyingi, kwa hiyo nakufundisha staili ambazo unaweza ukafanya na mpenzi wako, mkeo, mkaweza kuenjoy au mkapata kitu kizuri, mkafanya kitu kizuri. Kama nilivyokuambia, staili ya kwanza ni hiyo staili ya kifo cha mende, lakini unamwongezea na staili ya kifudifudi. Hiyo pia ni staili nzuri, lakini pia staili nyingine pia ambayo unaweza ukaifanya mapenzi vizuri kabisa kama mtakuwa mmesimama staili ya wima ile, mkakumbatiana macho kwa macho, face to face. Ile pia staili ni nzuri sana. Kwa leo tu kwa ufupi niishie hapo kwa hizo staili tatu ambazo nimezieleza japo kifupi, staili tatu za kufanya mapenzi wakati wa msimu wa mvua kama huu. Endelea kunitafuta mitandao yote ya kijamii natumia kama Love D TZ, Instagram, Facebook Love D TZ, YouTube Love D TZ. Endelea kusapoti ninachokifanya, bila kusahau mziki wangu mzuri uko huko YouTube, utaenda kukutana na mziki wangu. Ukiandika tu Love D TZ utaona nyimbo zangu zote kule. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba na mziki mzuri. Bye.